Sasa mmeleta hii mtoto na mmemvalisha hizi vitu zetu. Hizi vitu mmeokota huko kwa matakataka. Mnaleta mnavalisha mtoto.
Ndio huyo amewasili mtoto wake Raf.
Wewe hata ama mmenyamba hapo kwa sababu mtoto hawezi lialia hivyo. Wewe Abubakar, ama wewe ndio unanuka nini pupu hapo? Kwa sababu mtoto analia kwa nini?
Mtoto mzuri kabisa.
Ndio.
Ila wakicheza na sisi, asiporudisha shanga tabaki kuangamiza.
Lakini unajua nyinyi vichwa zenu ni mbaya. Unaona mtoto ako na mwiko. Alikuwa anapika ugali yake, mnamleta. Venye pia mimi mlinitoa nikipika mboga yangu. Umepika ugali. Unaona? Alikuwa anapika ugali, mmemleta hapa.
Amewasili na lazima mikakati tuyaanze.
Mpatie hiyo mkate unasema saa zote. Ndio hii, shika. Pika ugali. Si unaona? Alikuwa anapika ugali. Ulikuwa unapika ugali. Lakini hawa watu si wananiboa hawa watu. Si unaona?
Mark,
Anasema, mimi naelewa kitu anasema.
Nafahamu unaelewa kwa kuwa una akili ya kitoto.
Anasema alikuwa anapika ugali na mrenda. Mrenda yake sasa itaungua. Anasema hiyo gas mtalipia hiyo gas kwa sababu hiyo gas alinunua na pesa. Shika. Ndio hii. Pika ugali. Ndio hii. Sura.
mtukufu, naona wote washawasili sasa.
Ndio.
Ni mpango wetu sasa tuikamilishe.
Toa hizi vitu zako. Hizi hapa. Unaona hizi?
Wakiwa hapa na sisi hao wote,
Zimeokotwa.
Ndio,
hapo kesho lazima tutimize
ndio,
Kwanza
yale tuliyopanga.
naam,
unaona ningekuwa wewe, ningerarua watu mwiko za kichwa mimi.
Kwa kuwa huyu Mark tutaelekea kumtupa baharini, na hawa mnaelewa kile walichopanga kufanya.
naam,
Mwe, sawa. Piga kwanza huyo anakuanga na kiherehere.
Ila Diana akikubali kurudisha shanga, tutawaachilia.
ndio, naam. Wewe Mark,
Cheza na. Cheza na hiyo.
wewe Mark,
Shika, pika ugali yako. Nini wewe mnuka pupu?
saa hii ungekuwa tu pia unalia kama huyu mtoto, kwa sababu ukijua,
Hakuna mtoto analia kwa sababu alikuwa anapika ugali yake, mmemleta hapa. Na ana brush men alikuwa aende kazi. Sasa mnataka namna gani? Unajua mimi hata nime.
Tunataka Diana arudishe shanga la Albadi.
ndio,
Na sasa si niliwaambia kama Diana anafaa rudi, si ashangae bana. Kama ni kushangaa mnataka.
Wewe tupatie maoni jinsi anaweza rudisha.
Si anashangaa, si mnataka shanga, si anashangaa tu, anashangaa, anashangaa na anarudisha.
Wewe haunanga mambo ya kuzungumza wewe.
Wewe useme yako ya maana.
Huyu ndio huyu babako.
Wamegeuza baba, hebu angalia. Hata wamemvalisha hii nini ya. Na hizi mavitu zao wameokota okota. Sasa kabla abu. Anasema anataka kuenda kazi kwa sababu anafanyanga kazi kwa ofisi. Anasema hivi, na nyinyi mmemleta hapa. Akipoteza kazi mtampea kazi nyingine. Kaeni tu hapo kama wajinga, mtakiona.
Huyu Mark ananga kitu ya maana ya kusema huyu.
Wewe usiseme ungekuwa mtu wa maana, si ungekuwa lecturer kwa university.
Kazi yako sasa ni kunuka tu pupu hapa.
Hakuna atakaye waokoa kutoka mikononi mwetu sisi watukufu.
Ndio.
Kwa hiyo mkono zenyu zinakuanga na super.
Hata yule Mtume Aziz hatafaulu kuwaokoa.
Ndio. Hawezi. Hata mtukufu ukiwa umezingatia. Huyo Mtume Aziz
Amechoshwa na hawa watu.
amechoshwa. Hatujamuona kwa masiku mengi sana.
Hana nguvu ya kuwaokoa.
Ndio.
Hujamuona, kwani unammiss? Ulikuwa unamtaka, nimejua hiyo maneno. Unaona mtoto bado analia. Anataka kwenda kazi. Ndio hiyo. Pika ugali. Ndio hiyo, shika. Pika ugali yako. Wewe uende. Umesha brush meno, shika. Brush, eh. Ndio hiyo. Usijali. Hawa wako wajinga wawili wananga kazi.
Adi wa badaa adi. Adi wa badaa
Adi wa badaa adi.
aliwala wa badaa aliwala.
Na hata mnanga pesa.
Aliwala wa badaa aliwala.
Aliwala wa badaa aliwala.
Ile TV yenyu simwekee mtoto Jim Jam basi. Aone. Kama mnataka. Saa zote ni kama ingekuwa simununulie mtoto hata lollipop.
Wewe unaelewa
Juu hamnanga hata pesa.
hayo ni nini unasema?
Kwa nini nimesema?
Bwana Abubakar, unaelewa chochote ambayo anasema?
Mpumbavu kama huyu utaelewa nini kutoka kwake mimi?
Wewe eli mimi ni kumbafu. Wewe ni kumbafu. Wewe kwanza ni kumbafu ile kubwa sana.
Ndio.
Atulie nini? Kwani unacheza basketball? Mwangalie huyu mtu mjinga sana. Unaona mtoto anashika babake. Mliona tumweke rafu. Kwani hata hamna huruma? Mtoto ameona babake amegeuzwa mawe ya kukorogwa. Unaenda kazi, sawa. Enda ukae hapo, usitoke hapo. Kwa sababu hao wajinga wawili wanakuanga na ujinga, wananga kazi. Kazi yao ni kusumbua watu.
Furaha yetu ni kwamba mko hapa wote na lazima tutimize.
Mnataka kutimiza nini? Nyamaza mtoto Mwarabu, kaa tu hapo, nyamaza tu hapo, utakuwa sawa. Ukiona penye maka usiogope. Afadhali hao watu waniue, lakini wewe ni mtoto mdogo sana.
Mark, pia wewe uko na roho ya utu.
Wewe uko na ya kutu.
Unanichekesha sana. Ukumbafu wako wakati mwingine unachekesha tu mimi.
Na mbona hujacheka kama mimi nachekesha? Mbona hujacheka?
Wewe ni mkumbafu sana.
Wewe ndio mkumbafu sana. Kwanza ukumbafu wako umeshinda ya kila mtu dunia mzima.
Bwana, usijisumbue kuzungumza na huyu.
Naam.
Furaha yetu ni tutatekeleza yale tuliyopanga ili shamba irudi.
Na nimekuuliza wewe, hii panga unasema unataka kukata miwa ama namna gani? Unataka kukata miwa pia, na nimekwambia uko na kazi mingi na unanga pesa. Ama pesa yako unapelekanga Koinange Street. Najua hiyo ndo kazi yako.
Adi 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 adi.
Hadi
Hadi nini?
Hakuna atakayewasaidia. Tutasubiri hapa na nyinyi mpaka
Na mmenipea ugonjwa ama unajua nyinyi ni wajinga sana. Rafu, na hii panti yako si utoe. Kwani hii panti unajua hata haijaoshwa, toa.
tutasubiri hapa nao
naam.
mpaka hapo tutakapotimiza matakwa yetu.
Kwani matako yako inakuuma? Unataka kutimiza matako zako. Angalia huyu. Mpaka nitimize matako zako. Kwani zina uende na huyu mfanye mapenzi.
Nimesema Matakwa.
Si unasikia hadi unarudia matako.
Yale ambayo tunayotaka.
Si matako.
Ni kama uelewangi tunachosema.
Wewe unaelewa kitu unasema?
Na ulijiunga na sisi.
Wewe unaelewa? Wewe unajifanya hasira, wewe unaelewa?
Mtukufu,
Mbona ulijiunga na sisi na uelewi tunachosema?
Wewe unajifanya uko na hasira. Wewe unajua mimi niko na hasira kiasi gani? Utaniweza?
mtukufu, jinsi ambavyo hatuelewi maneno yake ya kipumbavu, ndivyo hivyo haelewi mambo yetu ya kingwana.
Wewe umeshinda tu upumbavu. Pumbavu hii.
Ndio,
Ndio maana muda wake umekaribia.
ndio,
Tunakaribia nini?
Waombe sana Diana arudishe shanga.
Na siyashangaa. Kwani kushangaa tu hivi na ndio shida hii.
Kwa kuwa hatuna budi ya kutenda tunachotaka kutenda.
ndio,
Hatuna budi ya kufanya tunachotaka kufanya.
Mnajifanyanga mnajua Kiswahili na hata hamkupita.
Na hakuna ambaye atawaokoa.
Mlipata 03.
Hakuna ambaye atawaokoa.
naam,
Muda wa nani umefika?
Huyo ni nani anayezungumza?
Si nilisema Abubakar ananuka pupu. Hiyo ni sauti ya nani?
Muda ya kufanya tunachotaka kufanya imefika.
ndio.
Na hakuna ambaye atatukatiza. Ni nani wewe unayezungumza?
Ni nani? Mimi nimeanza kuogopa.
Ama ni wewe unayezungumza?
Mimi nazungumza, kwani hujui sauti yangu?
Huyo ni nani huyo?
Abubakar, ni nani huyo?
Nashangaa simuoni
Kwani mshaogopa?
Haonekani.
anazungumza, ni wapi huyo?
Na mnatafuta
Allah,
ati Allah.
huyo ni nani huyo?
Hivyo ndio unatafutanga mende zikiwa ndani ya nyumba. Kwanza nyumba yako imejaa mende mingi sana.
Mnataka kufanya nini?
We ni nani unayezungumza na sisi?
Lakini hiyo si ni sauti ya Nyasisi. Kama wewe ni Nyasisi,
Ni Bwana Abubakar ama ni Aziz?
Naam,
ni Nyasisi.
labda amerejea huyo.
Kwa sababu ukisikia Nyasisi amekuja, Abubakar unanuka pupu.
Tunataka tutimize malengo ya mama mtukufu
Nyasisi hufuata penye pupu inanuka. Na ni huyo Abubakar.
na hutatukatiza.
Naam.
Yaani mnitambui hata kwa sauti. Lazima mjiulize.
Nilifahamu ungekuja.
Kwani hiyo sauti yako ni ya mapenzi? Ndio tutoto kwa wewe kwenda ba.
Nilifahamu ungekuja.
Kwani hiyo yako ni Romeo and Juliet? Ndio tutambue sauti yako.
Unataka nini? Unataka nini? Kwa sasa hatutakubali msitishe mipango yetu.
Ama ako nyuma ya hizi vitu zenu.
Hatutakubali.
Nimeyaona mnayoyafanya
Wanafanya nini?
na sitakubali.
Si uniambie.
Hautakubali kama nani wewe?
Mbona ujitokezi tukuone?
Ama ako kwa pupu zako amejificha hapo ndani. Hapana. Abubakar, hebu toka tuone pupu zako. Labda nyasi zako hapo ndani.
Unatakaje na sisi?
Ninachotaka mrudishe Raf vile alivyo.
Na nyasi nikuulize.
Sisi si kazi yetu awe hivi.
Unajua penye yako hivi mawe, bolingo yake inaweza kuwa wapi? Unajua ameshindwa kunijibu. Bolingo ya halafu
Si sisi tulimfanya hivyo.
na makalio zake unaweza kuwa unajua.
Ni yule mtoto wako ndiye aliyefanya hivyo.
Juu labda amekalia bolingo anaumia.
Ndiyo Aziz, mtoto wako ndiye aliyemgeuza, sio sisi.
Sio sisi. Sio sisi.
Alimgeuza aje? Nanyi mnataka kumpeleka baharini?
Ndio nashangaa. Nikuulize nyasi, kwani wakimrusha bahari hata swim namna gani? Mimi sioni mkono. Hata swim aje, mimi sielewi.
Na umetoka wapi wewe ili uje hapa?
Ndiyo.
Na hiyo sauti ya nyasi nasikia kwa pupu za huyu Mungu. Hebu atoe suruali tuangalie kama nyasi zako hapo. Nyasi anafuatanga mainzi.
Lazima tutatimiza mipango yetu.
Hamtaweza.
Mbona wewe Aziz usijitokeze tukuone?
Na sio tokele nyasi, kwani siku hizi umekuwa muoga kiasi gani?
Sio uoga.
Ni nini ba? Ni mapenzi. Siongee bwana. Ama ulifundishwa kuweka full stop kwa sentensi zako.
Bwana Abubakar, na yuko wapi huyo Aziz?
Naam, sioni,
Kwa pupu za huyu Abubakar. Mbona mnaogopa?
simtazami, simuoni alipo.
Huyu Raf sio sisi tuliyemfanya awe hivi. Na huyo mtoto wako asiporudisha shanga,
Ni mtoto wako.
Na sijashangaa.
hatuna budi la kumtupa huyu Raf baharini Huyu Mark tumwangamize na mtoto wake huyu Raf tumzidishe mateso.
Uangamize nani? Unaweza kupiga vita ingine hujaiona.
Tumzidishe mateso.
Karate ile mbaya. Piga hapo. Kwanza kuna ile inaitwa praying mantis. Natunga hiyo shingo. Ndio usidhanie Mark ni mtu mjinga.
Hiyo ndiyo mipango yetu na lazima tutatimiza.
Ndio.
Sasa Diana ndiye amefanya haya.
Diana ndiye aliyembadilisha.
Nyasi, suongee tu sentensi moja.
Na
Kwani unaweka full stop na makoma ya nini?
ili huyu Raf awe vyema tena, ni lazima huyo Diana ndiye amrudishe
Na nikuulize Nyasi.
alivyokuwa na arudishe shanga ili
Nyasi, kwani ulifua nini?
tuachane na hawa watu.
Umeshafua kondomu yako ya white. Sasa hii uko uchi. Ndio maana huwezi tokeleza. Ama ni namna gani? Oh, umeifua. Sawa. Hebu kuja uchi tukuone. Hapana, usikuja. Wewe si mwanamke.
Mtoto wako akirudisha shanga na arudishe huyu Raf alivyokuwa, hatuna budi ya kuachilia hawa waja.
Ndio.
Ati wacha. Wacha nini?
Na
Sikutambua mtoto wangu anaweza fanya tendo kama hili.
Wewe hukutambua nini?
huyo Diana alijaribu kuonyesha Riaga kuwa ana nguvu. Hakufahamu kuwa Albadili mjanja, angemleta huyu Raf alivyo hapa kabla yeye kumrudisha alivyokuwa.
Ndio.
Nyasi, utokeleze. Kwani unaogopa nini? Unaogopa watu?
Na itakubidi umeenda uzungumze na yeye ili arudishe shanga, tuwaachilie hawa waja.
Mbona maka waogopi? Wacha nini? Wacha kujifanya unajua hapa Kiswahili.
Asiporudisha shanga, tutatekeleza mipango yetu.
Na si ushangaa.
Ndio.
Mbafu hii.
Hilo sio shida.
Kama sio shida iko tu ni chakula hakuna. Nyasi. Unaweza kuwa na shilingi 2 kama 30 bob hivi nikakula. Watu wana
Tutafanyeje ili arudishe hilo shanga?
Mimi ndio najua.
Na huyu Raf
Nyasi.
Na ulivyojua yeye ni mtoto wangu.
Nyasi, na hiyo kondomu yako ya white isipokauka utafanya nini?
Na huyu Raf atasaidika vipi? Kwa kuwa muda ikiyoyoma, itatubidi tumemtupa baharini.
Msijaribu kumtupa baharini.
Nyasi, kondomu yako imekauka.
Kwa
Isipokauka, enda uanike juu mahali jua inaichapa vizuri.
hivyo tusipomtupa, tutarudisha shanga.
Hilo sio tatizo langu.
Tatizo lako ni lipi?
Tatizo langu ni kuona Raf akiwa vile alivyo.
Itakubidi umemweleza.
Kwani Nyasi, wewe umekuja tu kwa raha. Unioni hapa. Mtoto wake pia ndio ule amelala kwa kona. Kwani wewe huoni hii sisi hapa? Wewe unaona tu raha. Angalia mtoto amelala hapo kwa kona. Hata ameogopa hizi makubafu mbili.
Inaonekana huyu Aziz amekuja kuwaokoa hawa watu.
Ndio. Wewe Aziz, usijaribu kufanya jambo la ujinga hapa.
Wewe yako ya uwerevu ushaifanya.
Shanga lirudi.
Ndio.
Lisiporudi, unatufahamu sisi ni kina nani.
Wewe ni akina nani? Nyinyi ndio mnajua kurusha tiara.
Itakubidi umeongelesha Diana arudishe shanga, na yeye ndo arudishe huyu Raf alivyokuwa. Sisi hatuna la kufanya hapo.
Nyasi, unajua Rafa anaweza kuwa amelalia bolingo. So niambie iko pande gani nimweke vizuri.
Naona inafaa utueleze mbona huyu Diana anatusaliti.
Sikosa umesikia hiyo right?
Hilo jibu
Anakusaliti kwa sababu unataka kumpiga miti.
Diana ndio anaweza jibu, sio mimi.
Basi wewe mweleze aturudishie shanga kwanza, ili tuwaachilie hawa waja.
Nyasi, suanga tu sentensi moja. Kwani lazima tuseme
Si nilidhani mko kundi moja na Diana. Aje kageuka?
Si ni wewe ndio ulimshawishi, kwani unafikiria hatujui?
ati ulimusawisi?
Kumbe mnajua.
Kwani wewe ni Mjaluo?
Ni wewe.
Ilionekana ni wewe ulimshawishi ile siku uliondoka na yeye mara moja alipoondoka.
Ni yeye ndiye aliyemshawishi.
Ni yeye.
Sasa vitu vitaenda vile nilivyotaka.
Nyasisi, umesema viti zitaenda venye ulivyotaka. Ni viti za kwenda kukula ama namna gani?
Mark, tega masikio, ni vitu.
Nitege masikio, kwani masikio zangu ni panya?
Lakini nafahamu hauwezi waokoa hawa waja. Hautaweza.
Ndio.
Wewe na hiyo haja yako.
Shanga lirudi kwanza, ili mtoto wa Raf, huyu Raf na huyu Mark tutawaachilia.
Nyasisi, unaweza kuwa na 4,000 unisaidie bwana.
Wewe ni kama unadharau power zangu, si ndio?
Nyasisi, hebu nisaidie 4,000 nitakurudishia.
Anasema nini huyu?
Nashangaa.
Kwani unajaribu kufanya nini? Inaonekana anajaribu kufanya kitu. Mbona amekuja hapa?
Ulikuwa unataka aende wapi? Ulikuwa unataka aende wapi?
Anajaribu kufanya nini huyu Aziz? Aziz, shanga lirudi.
Nyasisi, umeenda?
Niko.
Na si ujitokeze. Kwani nguo zako ulifua leo hazijakauka hizo makondomu zako. Sasa utake tukuone ukiwa uchi, hatutakuchekelea. Tokelezea bwana. Unaweza kuwa na 2,000 unisaidie.
Hawa watu hatuwatoi hapa mpaka shanga lirudi.
Una hakika?
Nina hakika hakuna kule utaenda na hawa watu.
Nyasisi, kwani umeenda? Kwani umeenda? Nataka nashangaa na watu wengine.
Mark, nikitoka natoka na wewe na Raf kiwa pamoja.
Ukanipeleka wapi? Kwa mateso tena.
Utamwacha mtoto wake?
Hawezi beba wote watatu huyu.
Mtoi ashatoka. Unamwona?
Na ameenda wapi?
Kwa kweli
Wewe umepeleka wapi mtoto wewe?
Si alikuwa amelala kwa ile kona bwana.
umeenda wapi kwa kweli?
Niliwaambia mnadharau power zangu.
Hawa waja uondoki nao, hatutakubali.
Ndio.
Unaniona?
Uko wapi? Kwani lazima tukuone.
Muona vile mtoto ameenda? Hivyo ndivyo nitatoka na Mark na Raf.
Unanitoa na utanipeleka kwa hoteli nikule. Nasikia njaa. Nyasi, kwa ile hoteli ya Kinuthia utanipeleka.
Hautaweza, hautatuweza.
Hawezi.
Sawa sawa. Wacha tuone.
Ala,
Ameweza kuondoka nao.
amefaulu.
Ndio. Huyo mshenzi atatusumbua.
Nilifahamu angewaokoa
Ndio.
huyu Aziz na Diana, sijui tutawafanyaje,
Ndio.
ila tu malengo yetu lazima yakamilike.
Ndio.
Hadi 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 hadi.
Adi adi.